Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni mwaka mmoja leo, tarehe 21 mwezi wa 11 mwaka 2018, bila kukuweka machoni au kusikia sauti yako au kujua makazi yako, wewe rafiki mpendwa na mwandishi mwenzetu wa kujitegemea Azory Gwanda. Bado maswali ni mengi sana tunayojiuliza kuhusu nia ya watu waliokunyakua. Baada ya kutoweka katika mazingira ya kutatanisha, mke wako Anna Pinoni alituhakikishia kwamba ulichukuliwa na watu waliotumia gari aina ya Toyota Land Cruiser na kukupeleka kusikojulikana.
Kwa kweli tunabaki tunaongea mengi tu, labda sijui itakuwa ni kwa ajili ya zile labda habari alizokuwa labda anazitoa kipindi kile watu walivyokuwa labda wanakufa kufa kipindi kile cha matukio hapa Kibiti na vurugu vurugu zile. Kwa hiyo sielewi, yani tunabaki tu ni sisi tunabaki tunaongea sijui hivi sijui vile. Kwa mpaka labda atakaporudi mwenyewe atakapofanya atakapoongea vizuri wamemchukua kwa ajili ya nini. Sasa hivi hapa yani bado hapajakaa vizuri, watu bado wanapotea katika hali ya kuchukuliwa hivyo hivyo kimya kimya, wanakaa wiki, wiki mbili, mwezi, miezi miwili, wengine wanarudi. Wakirudi sasa hawaongei kwamba kule labda walikuwa wanafanyaje, hawaongei.
Watanzania wengi bado tunajiuliza waliokuchukua walikuwa wanataka nini, walitumwa na nani, wamekupeleka wapi, na uliwakosea nini kisichohitaji hukumu ya vyombo vya kisheria.
Inasikitisha na inatia aibu Tanzania. Serikali ijitahidi kuongeza ulinzi kwa waandishi wa habari.
Tumefikia hatua ya kuhoji pengine umetekwa kwa sababu ya aina ya habari za uchunguzi ulizokuwa ukiziandika katika kipindi cha mauaji ya raia wasiokuwa na hatia pale wilayani Kibiti. Hata hivyo, tangu ulipotoweka, ikiwa ni mwaka mmoja sasa, tasnia ya habari na wadau kwa ujumla bado wanaendelea kupaza jina lako katika sauti zao za kukuombea na kukutakia mema huko uliko.
Kwa bahati mbaya sana na masikitiko makubwa, hatujafanikiwa kupata taarifa yoyote toka kwa chombo chochote inayoweza kusaidia upatikanaji wa ndugu yetu Azory. MCL tunafanya nini sasa? Sisi MCL tutaendelea kumwombea kwa Mungu ili anusuru uhai wake. Bado tuna imani kwamba Azory atapatikana akiwa mzima na mwenye afya njema.
Tangu uliponyakuliwa, kuna mambo ya kuhuzunisha yaliyojitokeza, kuna ya kushangaza na kuna yale ya kutia faraja wale waliokutakia ulinzi na afya tele huko uliko. Tukio la kwanza ni kwamba tayari mke wako Anna Pinoni alishajifungua salama mtoto wa kike anayeitwa Gladness Azory. Mtoto huyu anatokana na ujauzito wa miezi 6 uliomwacha nao. Kwa sasa Gladness ana uwezo wa kutamka vizuri baadhi ya maneno na mama yake anatamani siku moja urudi ili umuone.
Na nimejifungua kwa operation, bado niko nyumbani, sijafanya kazi yoyote. Lakini Mungu anaendelea kunitunza, anawagusa watu kama vile anawagusa watu mbalimbali, anawagusa na nyinyi pia. Wamekuja kuniona hospitalini Mwananchi, niko dini, sina cha kuongea. Kwa kweli nawashukuru, chakula wameniletea, yani wamenitunza, sijui niongeje, yani sijui niongeje, nashindwa. Asante.
Tukio lingine linahusu mke wako kupokea ushindi wa tuzo yako ya Daudi Mwangosi kwa mwaka 2018 ambayo hutolewa kila mwaka na Umoja wa Klabu za Waandishi wa Habari Tanzania. Ni wewe ambaye jina lako lilitamkwa Kwenye mkutano mkuu wa UTPC uliofanyika Septemba 4 mwaka 2018 jijini Arusha. Jambo jingine, umeingia katika historia ya kitabu cha habari za uchunguzi ukanda wa nchi za kusini mwa jangwa la Sahara kiitwacho Southern African Muckracking. Kitabu hiki kilizinduliwa katika chuo kikuu cha Witwatersrand nchini Afrika Kusini na jopo la waandishi wake. Kitabu hicho kinaweka wazi mifano halisi ipatayo 47 ambamo wamekumbwa waandishi wa habari za uchunguzi kusini mwa jangwa la Sahara. Mhadhiri wa chuo kikuu cha Witwatersrand nchini Afrika Kusini, Dr. Bob Wekesa, ambaye pia ni raia wa Kenya, aliyeona upekee na uzito wa habari zako ulizoandika wakati wa mauaji ya raia wilayani Kibiti. Kinachosikitisha ni kwamba huwezi kuyaona haya kwa kuwa kitendo cha kukunyakua kimekutenganisha na familia yako, ndugu zako na waandishi wenzako. Hatujui lini tutakuona tena. Bado tunatarajia nawe utarudi na utarejeshwa.
Tunaiomba serikali iongeze juhudi za kumtafuta Azory Gwanda.
Naomba Watanzania wenzangu tuendelee kumwombea Azory.
Wadau wa habari, wanaharakati, vyombo vya habari vya ndani na kimataifa vinaamini hukwenda kutafuta maisha. Tumekumbana na kauli za kukatisha tamaa za aina hiyo kuwa waweza kuwa nawe umo mkondo huo. Tumekataa, lakini tunasubiri waliokunyakua wakurudishe Azory wetu.
Sisi mambo ya ndani hatuingilii uhuru wa mtu kutoweka kwake nyumbani kwake. Kila mtu anao uhuru kwa mujibu wa katiba ya nchi kutoka popote pale alipo na kwenda popote ili mradi asivunje sheria. Sasa kama huyo umenihakikishia kwamba alitoweka, sisi hatuhusiki. Tunahusika na yule ambaye anatendewa uhalifu.
Tukio la kupotea kwako kunatia doa serikali na taifa kwa ujumla katika duru za kimataifa, hasa nchi yetu inapokuwa na historia ya heshima katika masuala ya uhuru wa uandishi wa habari, uhuru wa kutoa maoni na uhuru wa kukusanyika.
Kwa hiyo si kila ambaye haonekani nyumbani kwake basi moja kwa moja watu waaminishwe kwamba huyo katekwa, polisi wako wapi, huyo haonekani katekwa. Hapana, hiyo ndio dhana ninaipinga. Lazima tuwe na nafasi ya sisi kuchunguza, kupeleleza, ndipo baadaye tujiridhishe kwamba sasa hapa tulipofika tumebaini kwamba fulani katekwa.
Tunaendelea kuiomba serikali iongeze juhudi za kukutafuta.
Katika hili tuko njia panda.
Matumaini yanaanza kufifia.
Ninawasemea wengi ninapoandika kuwa tukilala hatupati usingizi, tukitembea tunajikwaa, tukikaa chini tunazongwa na mawazo. Ni kwamba mchunguzi wa habari umepotea katika mazingira yasiyoeleweka, wakati ulikuwa na jukumu la kitaifa na kimataifa la kuandika habari za kuokoa maisha ya wengine. Kalamu yako ya uandishi haijamaliza wino, bado tunakuhitaji Azory. Pokea barua hii.